Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview niko na mrembo amekuwa akionekana baadhi ya video na sasa hivi amekuwa maarufu sana, unajua tukaona kama BinaTv tukuletee exclusive naye. Anaitwa Husna, maarufu sana.
Husna.
Mambo vipi Husna?
Poa.
Uko mzima?
Niko poa.
Umependeza sana hizi.
Asante.
Nani kakuvalisha?
Mwenyewe.
Kweli?
Mm.
Umejipendezesha mwenyewe.
Eh.
Nywele ni kama bei gani vile? Unajua waga mna bei zenu unajua.
Eh. 100,000 tu.
100,000.
Mm.
Ni hatari. Hapa
Eh. 50,000.
50. Na hii si ndo mnahitaji?
Mm. Eh, top.
Ni shilingi ngapi?
30,000.
Kwa tukishuka mpaka chini chini hivi umekula kama mia ngapi jumla?
Jumla kuanzia nywele mpaka nguo kama 300,000 hivi.
Yes. 300,000.
Mm.
Umevunja.
Eh.
Hatari sana. Turudi kwenye kazi yako. Umekuwa ukifanya kazi nzuri na watu wamekuwa wakikuhitaji kwenye kazi yako. Changamoto unayokutana nayo kwenye kazi yako ni ipi?
Changamoto kweli ninazokutana nazo, wasanii huwa wanazingua sana.
Wewe.
Yaani msanii kimfano anaweza akakuita, bwana Husna, njoo kwenye kazi yangu tufanye kazi, labda mimi nitakulipa 300,000, 200,000. Mwisho wa siku ukifanya kazi, oh, baadaye nitakutumia. Kwa hiyo hicho kitu sikipendagi sana.
Na tumi pia.
Atume. Kwa hiyo mimi huwa kitu ambacho nafanyaga mimi, mtu akiniita kwenye kazi namwambia nilipe kabisa ndio nifanye kazi, bila hivyo siwezi.
Ndio niingie kwenye kazi yako. Ni video ya nani uliwahi kufanya ambayo labda ni star na ikakutambulisha vyema mpaka watu wakaanza kukujua?
Mr. Blue.
Mr. Blue.
Mm.
Nasikia siku hiyo bana, baada ya kufanya nayo ndio iliyotufanya pia na sisi tufike hapa. Nasikia baada ya kufanya ile video kuna mambo mengine yaliendelea kati yako wewe na Mr. Blue. Hem, tuambie kiliendelea nini?
Mambo gani tena?
Tuweke wazi, nasikia bana kuna namna iliendelea pale.
Hamna kitu. Yule ni mshikaji wangu tu, ni rafiki yangu basi.
Wewe.
Eh.
Hizi mambo za kuwa hiyo siku mlikuwa ni kama mliingia kwenye mahusiano rasmi. Haya maneno yana ukweli kiasi gani?
Huo ni uongo.
Wewe.
Sio kweli.
Ukweli ni upi?
Yaani hamna kitu, yule ni mshikaji wangu, tumefanya naye tu kazi tukamaliza basi.
Wewe.
Kwa hiyo hamna chochote.
Kwa simu siku hizi hakupigia.
Akinipigia tunaongea tu masuala ya kazi, lakini vingine ni masuala ya kazi tu basi.
Mmekuwa mkionekana sehemu tofauti tofauti na watu wakawa wanajaji sana. Husna na Mr. Blue nini kinaendelea? Kwa hiyo wanahitaji majibu wa Tanzania, si unajua?
Hamna bwana, hamna kitu. Eh.
Kweli kabisa.
Mm.
Hivi ulishawahi kudate na rafiki yako, yani mkashare wewe na rafiki yako mpenzi kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, kwa maana ya kukomoana? Ishawahi kutokea kwako?
Hapana, mimi haijawahi kutokea.
Wewe.
Na sipendi itokee hivyo.
Kumekuwa na story nyingi sasa hivi ambazo zina trend kwa nyie wadada ambao unajua zile mnafanya hizo kazi na vitu kama hivyo. Ulimuona Zuwena pia ambaye alifanya kazi na Diamond. Ile nafasi aliyoipata uliishi kuipata wewe?
Naitamani mimi pia niipate kama ile.
Wewe.
Eh. Sababu nimependa kafanya sana vizuri.
Hivi ikatoka.
So kafanya vizuri.
Kabisa. Na anavyotrend mjini.
Mm.
Naishi kama ungekuwa wewe.
Yani natamani na mimi iwe hivyo.
Kweli. Nini ambacho umekipenda kwa Zuwena?
Nimependa tu alivyo perform zile scene, yani alivyo, yani hivyo nimependa alivyofanya.
Hivi Zuwena na Sofia Meroa, yupi ambao ulimkubali?
Mimi nimemkubali Zuwena.
Kwa nini?
Nimependa yani alivyofanya scene zake, yani ka perform vizuri.
Hivi kitokea nafasi Diamond na Harmonize wamekuita kwa wakati mmoja, hivi utaenda kwenye video ya nani?
Mi Diamond.
Kwa nini?
Mi napenda nyimbo zake, yani so ni nzuri, napenda. Wakitaka kunitafuta wanaandika Husna Cute, wananipata.
Au sio?
Mm.
Unyama ni mwingi.
Eh.
Mimi nafurahi kupiga story na wewe, asante.
Asante, mimi pia nashukuru.
Au sio? Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo kutoka BinaTv. Endelea kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi nakuletea hapa hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.